Imekuja hii mitindo ya mavazi, mastaili ya kuimba, imekuja hii maji ya upako, mafuta ya upako. Na nataka nikwambie viambata vyote unavyovisikia, sijui chumvi, sijui maji, sijui nini, ngoja nikwambie lengo la shetani. Biblia inasema imani, inasema hivi, chochote sisi tunachokipata ndani ya Yesu Kristo tunakipokea kwa imani, si ndio? Na maandiko yanasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa shetani anapotaka kuua imani yetu, anatuletea vinavyoonekana. Tuweke tumaini katika vinavyoonekana, kinyume cha neno linalosema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tunaamini kisichoonekana kana kwamba kipo. Shetani anasema ona kwanza ndipo uamini, kinyume cha neno la Bwana. Cha pili, wote walioweka tumaini juu ya vinavyoonekana hawaombi, maana wameweka tumaini kwenye vinavyoonekana. Unafikiri anaomba mwenye anayetembea na kichupa cha maji anaomba? Ajisumbue nini kuomba? Akiona kichwa ni kunywa, kujipulizia kichwani, vyovyote vile. Hana muda wa kuomba. Ataenda funge na kuomba msaada huko hapo. Alishajengewa imani kwamba hiki ndio msaada, hiki ndio tumaini lako. Kwa hiyo hajisumbui. Wakati Biblia inasema ombeni bila kukoma, tena anasema mkitaka lolote niwatendee, ombeni. Leo hii watu sasa wameweka tumaini kwenye vitambaa, na nataka nikwambie, na Mungu ni Mungu mwaminifu. Hata kama kungekuwa na ufunuo wa vitambaa, kwa sababu ya uovu ulioko duniani, uovu hawezi akamcha. Leo hii nikute na mimi Mungu ananipa ufunuo, anasema tumia kitambaa, maana yake mtanajisi na imani zenu, alafu watu watadhani ndio njia sahihi. Kwa hiyo anakataa, kwa sababu yeye ndiye anayetenda, hawezi akanipa huo ufunuo. Maana unajua Mungu hakaliliki, sema amina. Njia zake za utendaji hazikaliliki. Kwa hiyo hawezi akaweka mambo yale ela akanipa ufunuo wa namna hiyo. Na nataka nikwambie hivi, shetani huyo ambaye wanamtumikia akasema hivi, sasa ili tuwatoe wanadamu kwenye msingi na wawe wadhaifu, wawe wanyonge, lazima tutengeneze vitu vinavyowatoa kwenye imani, vitu vinavyowatoa kwenye imani vinawafanya dhaifu, ikiwamo na maji, mafuta, vitambaa, chumvi, udongo. Na wamewageuza watumishi wa Mungu wanaodhaniwa kuwa watumishi wa Mungu kuwa waganga wa kienyeji, kwa sababu tangu zamani waganga wa kienyeji ndio wanaotumia viambata, wanatumia vitu vya kuonekana. Hebu sema amina kwa Yesu hai. Sema tena amina kwa Yesu hai. Hebu sema ninakataa kuweka tumaini juu ya vinavyoonekana. Ninakataa kwa jina la Yesu kuweka tumaini juu ya vitu vinavyoonekana. Naijenga imani yangu juu ya Yesu Kristo, maana imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hebu mpigie Bwana Yesu, sema amina. Ndio maana kanisa limekuwa dhaifu. Jambo la pili, sera, mafundisho manyonge, na ni mafundisho ya kishetani kwamba Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Hilo ni fundisho la kishetani popote pale utakapolisikia. Fundisho lingine lililoko ndani ambalo ni fundisho la kipepo, viache magugu na ngano vikue pamoja. Unisikilize mtu wa Mungu, msomaji wa Biblia mzuri, unisikilize vizuri. Hilo andiko halina maana hiyo, na ukiona linafundishwa mahali popote pale, linalenga kuua nafsi za watu. Ngoja tuliangalie, sema amen. Nitasoma tu kwenye tafsiri ya Yesu, sitaanzia kule kwenye mfano, nitasoma kwenye tafsiri. Sema amina, ili ufunguliwe kitendawili kilichopo humo. Anasema Mathayo 13 mstari wa 36. Unisikilize. Anasema kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanue mfano wa magugu ya kondeni. Sikiliza ufafanuzi wa Yesu. Hebu mwambie mwenzako sikiliza.
Sikiliza.
Mwambie tega sikio vizuri.
Tega sikio vizuri.
Tangu leo usidanganywe tena na kulikumbatia hilo neno likakuua.
Tangu leo usidanganywe tena
Unisikilize, anasema hivi, akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Mwana wa Adamu ni nani?
Yesu Kristo.
Ni nani?
Yesu Kristo.
Ni Yesu. Kwa hiyo yeye ndio mpanzi wa zile mbegu.
Mbegu.
Lile konde ni ulimwengu. Ni nini?
Ulimwengu.
Ni nini?
Ulimwengu.
Hivi ulimwengu ni kanisa? Ndio, kanisa liko katika ulimwengu, lakini sio ulimwengu. Na ndio maana kanisa na ulimwengu ni vitu viwili
tofauti.
Kanisa linatokana na uzao wa kimungu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Amezaliwa si kwa maji na si kwa damu na nyama, bali kwa mapenzi ya nani? Kwa hiyo lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme. Ni wana wa nani? Ni wana wa nani? Ni wana wa ufalme ambao ndio kanisa. Hebu sema amina. Sasa tutaangalia pale mbele kwamba je, kanisa linachanganyikana na ulimwengu? Yaani kanisa na ulimwengu vinakaa pamoja? Yaani vinajichanganya pamoja? Haya, mbegu njema ni wana wa ufalme na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yale magugu ni nani? Ni nani? Wana wa yule mwovu. Yule adui aliyepanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanywavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua, na katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Hapo hujaelewa vizuri. Nataka tuende kwenye maana nyingine halisi zaidi. Sema amina. Yesu anasema hivi. Tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 5, tuanzie na ule mstari wa 9 ili upate maana halisi katika neno hili. Hebu sema amina. Sema amina. Mwambie mwenzako sema amina. Biblia, Paulo anasema hivi, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu. Maana hapo ingewalazimu kutoka katika nini? Maana yake kutoka katika lile konde, si ndio? Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye, maana yani husu nini kuwahukumu wale walio nje. Walio nje wapi? Kondeni kule. Walio nje. Ninyi hamwahukumu hao walio ndani. Ndani wapi? Kanisa. Sasa wale wateule, wale Wakristo waliokoka, waliotakaswa kwa damu ya Yesu, Wamejifunza neno zuri la Mungu na kupokea kipawa cha Roho wa Mungu. Hapo miongoni mwao pakitokea mzinzi, pakitokea mlevi, mwivi, mnyang'anyi asiyetii neno, akionywa mara ya kwanza, mara ya pili atakitoba, anasema mfanyeje?
Shughulikiwe.
Muondoeni miongoni
Mwenu.
Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Anasema lakini hao walio nje atawahukumu. Mungu atawahukumu ninyi, muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Leo hii watu wanakaa na wazinzi, wanakaa na walevi, wanakaa na waabudu sanamu, wanakaa na watu waliojikana, wamekana sheria ya Mungu. Yaani tukae na mtu kisiketi kiko hapa, tukae na Mungu angalie mwili, unajua Mungu atambadilisha. Sikiliza nikwambie, hilo fundisho ni la kipepo na ndio limenyonya mawakala wameingia kanisani, wala Mungu hawezi kuja. Wale ambao wanajitabisha, unisikilize. Ngoja nikwambie dhambi itakayoliangamiza kanisa, hasa wale waliokataa utakatifu wa ndani na nje. Mnisikilize, dhambi ambayo Mungu aliniambia itawahukumu. Hata yule anayesema mimi tu, mimi nitakaa tu mimi. Unisikilize mtu wa Mungu. Unisikilize. Jambo la kwanza ambalo litawafanya watu waliokubali uchafu, mapambo, korokoro, nini na nini kanisani. Jambo la kwanza ambalo litawafanya wahukumiwe, jambo la kwanza ni dhambi ya unafiki. Mnisikilize, unafiki namna gani? Yule ambaye yeye anataka kujisitiri, anataka utakatifu, anataka tembea na Mungu katika uzuri, anapoona mtu amevaa kinguo cha kubana, kitakachotokea kwake inajengeka manunguniko. Yaani jamani, kwa kweli kero, yaani unakereka. Na kwa sababu huna mamlaka ya kumwambia na mchungaji hataki kumwambia, kitachotokea kwako ni manunguniko, tutaishia kunungunika na kumsengenya. Jamani, mama fulani umemwona? Yaani kwa kweli leo, yaani kwa kweli leo umemwona? Yaani alivyokaa umemwona? Hivyo sasa tayari masengenyo yameingia. Unafiki. Kwa sababu yuko nje ya mapenzi ya Mungu, amevaa isivyostahili, wewe hutamwamini. Hebu sema amina. Unaondoa imani juu ya huyo mtu. Lakini kwa sababu sasa huna namna, Bwana Yesu asifiwe mpendwa, na wewe yumo. Biblia inasema kwamba hata salamu msifanyeje?
Msimpe.
Umesikia kabisa mtu ni mzinzi kabisa, imejulikana mpaka watu walio, lakini kama madhabahu haina mamlaka juu ya huyo mtu kusema chochote, mtabaki nyinyi wengine msema jamani, yaani mchungaji jamani, ina maana hakusikia, mbona hajamtenda? Masengenyo tayari shetani alishakaa kanisani.
Na manunguniko.
Manunguniko yameshaingia kanisani. Wakati wewe unatoka huku naomba unafunga, unanyonywa nguvu yako yote. Na ndio maana shangaa mtu alipokuwa nyumbani alikuwa vizuri. Akisha kuja, alipokuja kutoka nyumbani kuja kanisani na atakavyotoka kanisani kwenda nyumbani ni vitu viwili tofauti. Ametoka amenyonywa nguvu kuliko alivyokuwa anaingia kanisani. Wakati kawaida inatakiwa upate nguvu kanisani ikusaidie kwenda kuishi siku mbili tatu za wiki huko.
Amina.
Sasa watu wanasema unajua haina shida, kwani ni mimi? Mungu atawabadilisha. Sikiliza. Unisikilize. Tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 ule mstari wa 29. Sema amen.
Amen.
29 ule mstari wa ngapi? Wa 29.
29 nasema mambo ya siri ni ya Bwana.
Ndio. Ndio.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii.
Ya, ishapa. Mambo ya asili ni ya Mungu. Yaani kujua mtu anawaza nini, ametenda nini mahali pa kificho, hayo ni ya Mungu. Lakini kujua amevaa nini, kujua ameongea nini, kujua ametenda nini kinachoonekana, hayo ni ya kwetu sisi tuyafanye. Hebu sema amina. Sema tena amina kwa Yesu. Yote yaliyofunuliwa machoni petu ni ya kwetu tuyatende.
Amen.
Yametengeneza sheria ambayo lazima tuiishi. Lakini kuona anawaza nini, jambo lolote la kificha ambalo Halijafunuliwa machoni petu, hilo ni la Mungu. Ndio maana Mungu yeye atahukumu siri za mioyo ya nini? Ya wanadamu. Lakini yale ambayo yameonekana machoni petu, masikio yamesikia, sema amina, na tukayahakiki tukaona yapo.
Amen.
Biblia inasema kwamba onyaneni. Tukionyana, anasema mtu wa kwenu sasa akiwa mzushi, akiwa mbaya, mkamwonya siku ya kwanza, mara ya pili haelewi, anasema muondoeni miongoni Na ndio maana ngoja niwaambie jambo lingine ambalo shetani atalimaliza kanisa.
mwenu.
Mnisikilize vizuri. Paulo anasema hivi, injili hii nilionayo haijatokana na mafundisho ya mwanadamu, si ndio? Anasema ni ufunuo kutoka kwa Bwana. Mnisikilize, na ufunuo unapimwa kwenye neno. Sema amina.
Amen.
Mnisikilize. Jambo la pili. Wale watu wote wanao, mtu ametenda dhambi. Mtu ametenda dhambi, alafu wanasema tunakutenga miezi miwili, unakaa kiti cha nyuma. Huo ni mpango wa kishetani.
Ndio.
Mnisikilize dhambi inayotoka. Mnisikilize kinachoendelea hapo. Siku zote, kwa sababu mtu akitenda dhambi, ndio maana mimi kanisani kitu ambacho Mungu alinifundisha, mtu haijalishi ametenda uovu wa namna gani, sema amina.
Amina.
Ila huyu mtu akisaidiwa akatambua ule uovu na akajutia kuacha. Yaani hata ili pale mtu akitenda jamani, kwa kweli nilipigana jamani, Mungu anisamehe kwa kweli. Natubu nimetenda dhambi jamani, anaomboleza. Ametubu. Wewe ni nani mkatalie?
Anasamehewa.
Yaani hata saa hiyo hiyo anasamehewa. Jamani kanisa, si tumejua maana yake akiisha jifu akakubali ule uovu na anaujutia. Sema amina. Mungu anasema anasamehe hata saba mara ngapi? Ila yule mtu ambaye haja mmekaa naye kikao cha kwanza, cha pili, pengine anakuja kuongea baadaye na pengine kwa kumlazimisha. Alafu unasema sasa bwana tunakutenga wiki 2, sijui miezi 3, miezi 6, utakuwa unakaa kule nyuma. Huo ni mpango wa kishetani. Unisikilize, kwa nini? Siku zote za huyu mtu anapokaa kule nyuma ni wakala ambaye kazi yake ni kukosoa. Mbona fulani amefanya hivi yeye hawajanani? Mbona fulani yeye amenani? Mbona ni kuko siku zote. Cha pili, sema amina. Cha pili ni kuchukua taarifa za huko kanisani kwenda kupeleka wapi? Cha tatu, huyu mtu miezi hiyo mitatu ikiisha au wiki 2, vyovyote muda mliompangia ikiisha, mkasema sasa tunamrudisha, hayapona.
Ndio.
Kwa hiyo ni wakala kanisani. Niamua kumkalisha shetani huko nyuma. Wakati mnaomba mnafanya yeye yuko kinyume kabisa na nyinyi. Kwa bahati mbaya sasa shetani anamtumia. Unashangaa huyo huyo anapita kwa nyuma anasema mchungaji mna zaka. Mchungaji hapa amemtenga lakini huko anapokea nini?
Zaka.
Sasa kama anajua ni muovu amemkalisha kule, anapokeaje sadaka yake? Biblia inasema sadaka ya muovu ni chukizo mbele za nani? Unasikia kitu ninachokuambia? Shetani ameingia kanisani na hayo ndio mafundisho yasiyo na uzima ndani yake. Na fundisho lingine nasema, unajua Mungu mwenyewe atambadilisha. Unisikilize. Mungu atambadilisha katika utu wa ndani tusiouona. Lakini tuna nafasi ya kumwambia haya maneno uliyoongea acha. Usiyaongee tena.
Amina.
Hichi kitendo ulichokifanya acha. Usikitende tena. Hili vazi ulilolivaa acha. Usilivae tena. Sasa hii ya kusema unajua Mungu usihukumu, usihukumu. Hii hivi tumeokoka kuliko Biblia. Unapoona Mungu anasema muondoeni yule mbaya miongoni mwenu, chatu kidogo chatua donge.
Zima.
We una roho wa Mungu wewe zaidi ya Yesu mwenyewe.
Zaidi ya watakatifu. Ndio maana kanisa la Mungu limekosa nguvu, limekosa ushuhuda. Tunapohubiri wanatucheka tu, ni kitu limezoea kuzini, alafu watu linaingia linaimba na kwaya, mmeacha tu, mmeacha tu. Hakuna kanisa liwezi likapata heshima, wala Mungu hawezi kuonekana, wala utukufu wa Mungu hawezi kuonekana. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Usifanye mchezo na kutunza uwepo wa Mungu kwenye madhabahu. Usifanye mchezo. Ili Mungu akae kwenye madhabahu, alinde maisha yako, alinde, umwite aponye. Mnisikilize. Siri iliyopo. Mtu mwingine anasema hivi, mbona sasa kwa mitume wanashuhudia miujiza, wanashuhudia uponyaji, wanashuhudia baraka, tunaona wanashuhudia. Unisikilize siri iliyofichika huko. Tega sikio lako nikwambie.
Amina.
Naliyatoa kutoka kwa Bwana, akitenda kazi kupitia huyo huyo shetani anayetenda kazi. Nikwambie siri iliyofichika huko ndani. Kanisa lilipotezea mwelekeo wapi? Jambo la kwanza, shetani mpango mwingine aliyofanya, aliamua kutengeneza watumishi wa kwake ambao nia yao haikuwa kwa Kristo. Hebu sema amina. Yaani wale walioikataa kweli, shetani aliamua kuwachukua hao akawaingiza kwenye ufalme. Unajua mawakala wa shetani wako aina mbili, sema amina. Wako malaika ambao wako mawakala ambao wana uwezo wa kutoka katika mwili wakaenda kule rohoni, wakakaa vikao vya kiroho, wakakaa na mashetani, alafu wana uwezo wa kurudi tena kwenye mwili. Huyo ni wakala wa kwanza. Wakala wa pili ni wakala wa kimwili anayeyapokea yale yaliyotokana na ulimwengu wa giza. Sasa unisikilize. Shetani akaandaa watumishi wa uongo. Wale watumishi akawaweka huku duniani, wakaanzisha makanisa. Ndani ya yale makanisa wakapewa uwezo, uwezo wa vyombo, uwezo wa kujenga, uwezo. Alafu shetani akaandaa mawakala mapepo. Hebu sema amina. Wakaenda kwenye yale makanisa, wakapewa uwezo wa kuachilia fedha. Hebu sema amina. Mara ghafla mchungaji ana gari, ana nyumba, kanisa zuri, vyombo vizuri, ila masharti moja tu. Ndio maana aweza akafundisha utakatifu. Ndio anasema hivi, Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Kwa wanakuja na ukahaba wao, wanakuja na mizimu yao, wanakuja na uchawi wao, wanakuja na kila kitu, wamejazana. Ni wepesi sana kutoa pesa kwenye kazi ya Mungu inayodhaniwa kwamba ni ya Mungu. Ghafla hao watumishi wa kweli, hebu sema amina. Kwa bahati mbaya watumishi wa kweli tunapitia dhiki nyingi sana. Unakuta tunafanya hivi, hiki hakiendi, hiki hakiendi. Kwa baada ya kuona mbona fulani ameanzisha kanisa juzi juzi tu hapo, mara muziki mzito, mara kwaya, mara nafadhili nini. Kuna majitu yanakuja anasema nimejisikia kumtumikia Mungu, milioni 10 zinatolewa. Milioni ngapi? Hao wametumwa kuzimu, lengo watengeneze mazingira ya hao watumishi wa Mungu kushawishika, kutamani yale. Alafu yale mapepo yakapewa uwezo. Huyu mtu atakapoomba kuombea wagonjwa, kwa sababu magonjwa mengi tumetengeneza sisi wenyewe, nendeni pale. Kwa mapepo yanapewa uwezo wa kuvaa. Unajua kuna, ndio maana magonjwa mengi tunapoombea watu, unakuta pepo limemtoka mtu alafu na ugonjwa umefanyaje? Kwa hiyo mashetani yale ya magonjwa yakawa yanawavaa watu, kwa sababu wengi hawana Mungu, yanawavaa, yanawapeleka kwa yule mtumishi wa kishetani. Anaposimama wanaita wagonjwa, si wakanza tumbo nini matasa, wanakaa hapa mbele ili waombewe. Wanaona ule mtumishi anapokuwa anawaombea wanaonekana wanafunguliwa, yale mashetani yanaachia vile vifungo, yanaachia vile vifungo, lakini maisha ya hawa watu hayabadiliki, yanakuwa vile vile, wazinzi vile vile, wachawi vile vile, mambo yao yale yale. Ila sasa kiini macho mmoja alipokuwa naomba waliondoka chini, pepo zikarukaruka. Unisikilize, ni agenda. Siku moja akasema tunawatesa sana, hatutokaji pepo sisi mapepo, tukimtoka mtu maisha yake yanabadilika. Kama alikuwa mzinzi hawezi kuwa mzinzi tena. Alikuwa na hasira hawezi kuwa na hasira tena. Alikuwa anaishi nje ya mapenzi ya yule mwenye yake, aweza kaendelea kuishi, anabadilika. Sasa leo hii amefunguliwa, lakini maisha yake anazidi kupoteza mwelekeo. Ni agenda ya sisi kuingia wapi?
Kanisani. Kwa wale watumishi wa Mungu wa kweli wakaiga, wakatamani kuvaa kama yule mchungaji wa kipepo, wakatamani kuwa na nyumba kama yule mchungaji wa kipepo, wakatamani kuwa na gari, wakatamani kuwa na nyumba, wakatamani kuwa na muziki mzito, wakatamani kuwa na vitu vizuri vinavyovaliwa, lakini vimetoka kwa shetani. Mara ghafla na television, ana redio, mara na TV kubwa, hivyo wakavutika, wakaanza kupunguza masharti. Ina maana wale hawajaokoka, ina maana hawana Yesu. Mbona wanaombea mapepo? Mbona watu wanashuhudia uponyaji? Mbona watu wanabarikiwa? Nataka nikwambie ni kiini kutoka kwa shetani. Ziko baraka original kutoka kwa Mungu, ziko baraka za kishetani. Usidanganyike katika jina la Yesu. Na kwa nini? Kwa sababu ya ajenda ile iliyokuwepo tangu mapema kutoka kwa shetani. Oh. Nisamehe, sema amen. Amen. Shetani akasema hivi, akamwendea Yesu baada ya siku 40 amefunga mlimani. Akasema, ukinisujudia nitafanyaje? Nitakupa miliki yote. Kwa hiyo hawa wachungaji wa kishetani walipomsujudia shetani, ameamua kuwapa miliki yote ya nini? Naomba usimame juu. Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, mimi nataka
Nifanane nawe Yesu, moyo.
Oh, moyo wangu, moyo wangu, mimi nataka
Nifanane nawe Yesu, moyo.
Oh, moyo wangu,
Moyo
wangu,
moyo
mimi nataka
nataka nifanane nawe Yesu, moyo.
Yo, moyo wangu,
Moyo
moyo wangu,
moyo
nataka
nataka nifanane nawe Yesu, moyo.
Mimi nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo.
Mimi nataka nifanane nawe Yesu, moyo wangu.
Nataka nifanane nawe Yesu, moyo.
Moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo.
Moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo.
Oh, moyo wangu,
Moyo wangu, moyo wangu, nataka nifanane nawe Yesu, moyo.
Oh, mawazo yangu,
Mawazo yangu, mawazo yangu, nataka nifanane nawe Yesu, mawazo
oh, matendo yangu,
matendo yangu, matendo yangu, nataka nifanane nawe Yesu, matendo yangu,
oh, matendo yangu,
matendo yangu, matendo yangu, nataka nifanane nawe Yesu, matendo yangu.
Baba, tunakushukuru unayetufundisha ili tupate faida,
Katika namna ambavyo
unatufundisha ili tupate faida. Asante Yesu kwa